Leo nataka nionyeshe chanzo cha mambo yote yanayoendelea.
Ndio.
Uko tayari?
Ndio.
Ulikuwa kuna dada ulikuwa umuoe tofauti na huyo.
Ndio.
Na mlienda mbali na mlikaa muda mrefu miaka 3 kwenye mahusiano.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Ndivyo ilivyo.
Ndivyo ilivyo.
Yule dada dakika ya mwisho, dakika ya mwisho.
Ndio.
Dakika ya mwisho ndio mnaenda kuoana.
Yeah.
Na mlishajulikana wote.
Yeah.
Alishajulikana kwenu lakini hakujulikana rasmi na ulishajulikana. Dakika ya mwisho mkaachana.
Ndio.
Mkaachana.
Alienda mpaka nyumbani akamweleza baba kwamba wewe sasa hivi ni baba.
Alishamwambia baba yako.
Ndio.
Baada ya jambo hili kutokea, ukaachana naye.
Ndio.
Ulipoachana naye ndio ukaingia kwenye mahusiano na huyo hapa.
Ndio.
Ulipoingia kwenye mahusiano na huyo hapa haukuchukua muda mrefu ukamoa huyo hapa.
Ndio. Ndio.
Haukuchukua muda mrefu kwenye mahusiano ukamoa dada hapa.
Ni kweli.
Lakini wakati huyo hapa, wakati unamuoa huyo hapa, yeye hakuwa tayari.
Ndio. Ndio, nimemlazimisha sana.
Prophesy, man of God. Woo! You are too much, Papa Frank.
Haukuwa tayari. Yule hakuwa tayari, ulimlazimisha.
Ndio.
Sasa kile kitu ambacho ulikifanya wewe pale,
Ndio.
yeye alipoingia kwenye ndoa hakuwa na utayari wa kuingia kwenye ndoa kwa wakati ule. Kuna malengo ambayo alikuwa nayo yeye.
Ndio.
Nataka kuzungumza na yeye.
Ndio.
Ongeza sauti yako, nitakuacha.
Ndio.
Kinachokugharimu pale ndani,
Yeah.
wewe umempenda sana kuliko yeye.
Sana.
Deepest man of God. Prophesy, special prophet.
Yeye amependa kidogo.
Ni kweli inaonekana.
Ndio.
Hapa hakuna uchawi, hamjalogwa. Kinachofanya kazi katikati yenu, mmoja amependa sana, mwingine hajapenda sana, alipenda kidogo.
Ndio. Yeah. Natambua.
Unatambua?
Sana.
Prophesy.
Huyu hapa ni anatamani bado kurudi kwa sababu alikuwa na malengo ya elimu.
Ndio.
Ndio.
Ulikuwa na malengo ya kuendelea kusoma. Lakini sasa wewe bado ulikuja kubali matokeo ya kutaka kuolewa.
Ndio.
Ulitamani bora tafuta kazi yoyote lakini ujiendeleze mwenyewe.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kwa sasa kinachofanya kazi hapa ndani ya hii ndoa ni hichi hapa. Mmoja anapenda, mwingine hajapenda.
Happy.
Ndio, ni kweli. Hata pale ndani hivi ni kwamba tu napembeleza maisha yangu yani.
Prophesy, Papa.
Deepest man of
Woo, you are too much, Papa Frank. Yes.
Tosha. Kwa nini ambacho kinachoendelea sasa hapa? Hapa inatakiwa mna muda gani sasa kwenye ndoa? Kwenye kukaa pamoja?
Kama miaka 4 hivi.
Miaka 4.
Tangu 2021.
Sasa kwa sababu tayari mmeshaishi kwa muda huu, inabidi sasa ni balance upendo. Nimwombee huyu hapa upendo upande.
Sana kidogo. Ipande kuliko hata mimi.
Upendo upande. Upendo ukishapanda. Unanisikia?
Ndio.
Upendo ukishafanyaje? Ukishapanda, amani itakaa sawa.
Itakuwa vizuri sana.
Kwa hiyo kinachokugharimu hapa sio kitu kingine. Nini? Nini? Mizani ya balance.
Yeah.
Moja iko chini, nyingine iko wapi? Juu.
Sana.
Kwa hiyo inatakiwa ni balance ikae sawa.
Sawa sawa. Tunaomba tusaidie.
Na nikwambie kitu kimoja dada.
Ndio.
Leo nikupe udhibitisho.
Amina.
Huyo ni mume wako.
Asante.
Unanisikia?
Ndio.
Ishara ya kukuambia, ishara ya kutaka kuelewa ninachozungumza na wewe ni moja. Kwa matukio uliyomfanyia huyu kaka,
Ndio.
ingelikuwa mwingine Usingeweza kuishi naye siku nyingi, ungeshaondoka.
Nisaidie baba.
Kuna wakati mwingine wewe ndo unakosea, lakini inabidi ashuke chini.
Ndio.
Ashuke chini akuombe msamaha.
Ni kweli baba.
Ili muendelee kuishi pamoja. Kwa matukio ambayo yametokea kati ya wewe na huyo, angelikuwa mwanaume mwingine ambaye sio wa kwako, asingeweza kukuvumilia.
Ni ndio kweli.
Leo, kuanzia leo nikwambie tu, pamoja na yote 9 10 yaliyotokea, lakini ukaka ana mapenzi ya kweli.
Asante baba.
Ana nini? Ana nini? Ana mapenzi ya kweli. Huwezi kumpata kijana mwenye mapenzi kama huyo hapa kwa wakati huu. Wengine watakuvuruga vuruga. Kuna wakati mwingine umepika chakula nyumbani, akiondoka unamwambia niletee kitu fulani, na unaweza kakileta hapo na usile hata.
Ni kweli.
Ndio.
Huyu kaka anakupenda.
Amina.
Ana mapenzi ya kweli ndani ya moyo wake. Hayaharibu maisha yako.
Amina.
Afanyaje?
Haribu maisha yangu.
Mapenzi yake ni ya kweli. Kwa leo tambua, mimi nawajua. Mapenzi yake ni ya nini?
Ni ya kweli.
Kwa hiyo kuanzia leo anza kumpenda, anza kumheshimu.
Amina.
Umenisikia? Mheshimu, kwa sababu imebakia kidogo hivi umpoteze. Unajua hili? Alikupenda, lakini kuanzia mwaka huu umeanza mwezi wa 4 alianza kubadilika. Na atakujua kana kubadilika, amechachoka. Kwa atakuachia uondoke, atamwoa mwanamke mwingine.
Nisaidie baba.
Lakini wewe hautaenda kuolewa, utazalishwa tu na kuachwa.
Nisaidie baba.
Kwa hiyo huyu kaka hapa anakupenda upendo wa kweli.
Amina.
Unanisikia? Namba 1. Namba 2, yule mwanamke uliyeachana naye, wewe ndio ulimwacha, yeye alikuacha yeye?
Mimi ndio nilimwacha.
Kwa nini ulimwacha?
Nilimpenda huyu sana.
Sasa na wewe unakula ulichokipanda.
Naomba nisaidie baba.
Unakula
nilichokipanda.
Yule mwanamke alikupenda sana.
Ndio.
Yule mwanamke alikupenda sana. Wewe haukumpenda sana. Ulimpenda kidogo.
Ndio.
Na wakati mwingine ulikuwa unampa mitihani migumu, lakini anafanya.
Ndio.
Wakati mwingine ulikuwa unaweza kumuita sehemu na amezuiliwa nyumbani kwao, lakini atatafuta njia yoyote ya kutoroka ili aje kwako.
Ni kweli sana.
Prophesy, Papa Frank.
Testimony of
Deeper.
Alijitoa kwako.
Ndio.
Sana.
Sio kidogo, ni sana.
Na kuna mtu alitaka kumoa ambaye ana umri kidogo, alimkataa akaja kwako. Na huyo mtu alikuwa na mali kuliko wewe, lakini akakubaliana na wewe. Na wale marafiki zake ambao alikuwa nao akawa anamwambia olewa na yule kule, huyo hapa atakuchezea, ambao ni wewe. Akakataa kuwasikiliza marafiki zake, akaamua kusikiliza upendo wa moyo wake kukupenda wewe.
Ndio.
Prophesy, Papa.
Kwa hiyo hichi ambacho kinatokea hapa kwako ni maumivu ya kila ambacho ulimfanyia mwenzako.
ndio
Lakini Mungu leo amekusamehe.
Baba. Asante, amen.
Prophetic resolution.
Nisingeona hichi kitu mimi kama nabii.
Ndio.
Ungeomba na kuombewa, ungeenda kwa waganga, ungeenda kila mahali, usingepata amani hapa, mngeachana tu na mwanamke. Lakini leo huu nabii unaleta suluhisho.
Amina.
Oh yes, amen.
Yule mwanamke ameshaolewa?
Aliolewa, sasa hivi naona yuko nyumbani kwao. Sasa hivi hata sijui ameelekea. Kuna kipindi nilimuona yuko nyumbani pale, sijajua sasa hivi yuko wapi. Ila alishaolewa.
Tafuta namba zake.
Ndio.
Dada, sikiliza ninachosema. Tafuta namba zake.
Ndio.
Mwambie nilikukosea.
Ndio.
Nilikuumiza. Naomba unisamee.
Sawa.
Naomba ufanyaje?
Naomba unisamee.
Sio kwa lengo la kurudiana.
Mwambia sikuombe msamaha kwa lengo la kurudiana, ila ninaomba, nilitambua, nilikosea, nilikukosea, nilikuumiza, naomba unisamehe.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Akisha atamka neno la kukusamehe, amani itaingia isiyo kwa kawaida hapa.
Sawa, amina.
Huyu dada atakupenda.
Amina.
Amina baba.
Atakupenda, sawa?
Sawa.
Kwa sababu na wewe chanzo cha hili tatizo kinaanzia wapi? Kwa maumivu uliomtesa nayo yule dada. Kwa sababu yule dada wakati unamwacha alilia na alikaa siku 3 bila kula, akaa anapewa uji tu, akaa anajifungia ndani hawezi kutoka, na alitaka kunywa sumu, na sumu alikuwa nayo chini ya kitanda. Ndugu yake mmoja akaigundua, akashindwa kuitumia.
Naomba nisaidie.
Kwa ulimkosea, na yupo Mungu mwenye kujibu kwa nini? Kwa haki. Ni somo kwa vijana. Usimuumize mtu kama humtaki, kwa sababu yupo Mungu mwenye kujibu kwa nini? Kwa haki. Atajibu tu kwa njia usiyoitarajia. Kijana wa kiume, kuna cha kujifunza hapa. Tunatazama, kuna cha kujifunza hapa. Kijana wa kiume, kijana wa kike. Kama umpendi dada wa watu, kaa naye mbali. Kama umpendi kaka wa watu, kaa naye. Mtu anaweza unajua upendo ni kujitoa, eh? Tena sio kujitoa kawaida. Na sana ukute mtu anayekupenda kwa dhati, maana yake yule mtu anajisacrifice, anajitoa sadaka isiyo kwa kawaida. Sasa utakachomfanyia na wewe kitakuja kukukuta sehemu. Mungu amekusamehe.
Amina.
Ila nenda kamuombe yule dada msamaha. Sio kwa nia ya kurudiana, kwamba akutamkie msamaha. Kwa sababu Mungu anakusamehe, lakini yule asipokusamehe bado ni mtego kwako.
Sawa, amina.
Umeelewa?
Ndio.
Sisemi kwamba mrudiane. Nimesema akutamkie tu neno kufanyaje? Kukusamehe. Umeelewa nilichoongea?
Nishakuelewa.
Umeelewa?
Ndio.
Na naomba. Mna mtoto sasa?
Tuna watoto wawili.
Watoto wawili.
Ndio.
Na waunganisha, na huyu dada ataanza kunenepa.
Itakuwa vizuri.
Asante baba.
Kwa sababu imekuwa maneno yako kila wakati. Mbona unakula chakula? Mbona unakupa chakula? Mbona unenepi? Atanenepa. Alikuwa ananenepi kwa sababu alikuwa ana uhuru wa kukupenda. Alikuwa anajua muda wote anaweza kuondoka.
Ni kweli baba.
Sasa amani itarudi ndani ya nyumba, na kutokea hapa pia hata na uchumi wenu utabadilika.
Amina.
Amina baba.
Katika ulimwengu wa roho ninaona biashara. Hiyo biashara hautasimamia wewe, atasimamia mke wako.
Amina.
Asante baba.
Hili ni duka la bidhaa ya vyakula.
Ndio. Ndio.
Mtafungua, mtayari mmeshafungua?
Bado nataka nifungue.
Prophesy, man of God.
Mtafungua, mke wako atasimamia, itafanya vizuri na mtaheshimiana na ndoa itakuwa nzuri sana.
Ni kweli baba.
Asante baba.
Yaani hiyo kitu ni jana tu tumeanza kupanga. Ni jana tu tulipanga hiyo kitu.
Mmepanga nini?
Kufungua duka na wewe kusimamia.
Na yeye kusimamia.
Ndio.
Jana nilikuwepo hapo wakati mnapanga?
Hapana.
You are the prophet of God, Papa Frank.
Prophesy.
Yes, you are too much.
Tunapoomba anasikia, anajibu. Piga magoti hapo. Sio mke wake, wewe. Piga magoti kwa hapo. Piga magoti kwa hapo. Sema maneno haya. Nyanya mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, nilikosea. Sema Bwana Yesu, nilikosea.
Bwana Yesu, Nilikosea.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Niliumiza.
Niliumiza.
Nilijeruhi.
Nilijeruhi.
Nami nikalipwa katika yale majeraha.
Nami nikalipwa katika hali ya majeraha.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Nilimkosea yule dada.
Nimemkosea yule dada.
Na nilikukosea wewe.
Na pia nimekukosea na wewe.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Naomba unisamehe.
Kutokea hapa.
Kutokea hapa.
Ingilia kati ndoa yangu hii.
Ingilia kati ndoa yangu hii.
Achilia amani.
Achilia amani.
Na upendo.
Na upendo.
Na baraka.
Na baraka.
Vikae pamoja na sisi.
Ingiliani pamoja na sisi.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Simama. Njooni sasa. Shikamaneni namna hii. Shikamaneni namna hapa hivi, hivi hapa. Niachilie upako mpya wa mapenzi mapya. Leo ndo mnaoana.
Amina.
Leo ndo mnafanyaje?
Tunaoana.
Yaani leo ndo ndoa inaanzia hapa.
Amina.
Nimesemaje? Ndoa inaanzia leo.
Ndoa inaanzia leo.
Ndoa yote mlikuwa mnachumbiana. Leo ndo ndoa inaanza.
Amina.
Mtaenda kupendana sana.
Amina baba.
Hata kupenda dada bako utasema Mungu wangu hii mbona sasa imezidi.
Amina baba.
Unisikia?
Ndio.
Hatakupenda mno, lakini endelea kumleta kwenye ibada, aendelee kujifunza mafundisho ya Nabii Franki, namna anavyowafundisha wanawake namna kuishi na waume zao.
Amina.
Kuna mafundisho ambayo anafundisha namna kuishi na nani? Na wanawake kuishi na waume zao, na waume kuishi na wanawake zao.
Ndio.
Katika jina la Yesu. Nimewafungua, nimewabariki, nimewatamkia amani. Sogeni hapa kwangu. Nimekute Name of Jesus. John. Shikamani ni vizuri. Hivi hapa hivi. In the name of Jesus Christ nawaunganisha kwa kitu kimoja. Ni wenye upendo na amani sio kwa kawaida. In the name of Jesus. Imeshakuwa kwenu. Nimemaliza.